Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kuwapatia ofisi maskauti ili wafanye kazi zao kwa ufanisi zaidi.
Makamu wa Rais amesema hayo katika uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 100 ya Chama cha Skauti Tanzania yaliyofanyika mkoani Dodoma. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Kumbukumbu ya miaka 100 tangu kuingia kwa chama cha skauti nchini inakutanisha viongozi mbalimbali wa kitaifa na maskauti hawa kutoka pande zote za nchi kwenye ukumbi huo Chimwaga, Chuo Kikuu Dodoma UDOM, kukumbushana umuhimu wa chama hicho, pamoja na wazungumzaji wote kukubaliana kuwa kupitia scouts shughuli za ujenzi wa taifa kuelekea uchumi wa viwanda utakuwa rahisi. Bado zimeelezwa changamoto kadhaa zinazokikabili chama hicho. Hotuba ya mlezi wake ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli imesomwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ikionyesha ufumbuzi.
Ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ziangalie uwezekano wa kuwapatia ofisi ili kazi zenu zifanyike kwa ufanisi. Maafisa ardhi mikoa na wilaya muwaombe waweze kuwatengea maeneo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji na kambi za vijana scout, kama ni shamba, mifugo na kadhalika, navyo viwe ni shamba darasa kwa wanaowazunguka katika maeneo.
Historia ya chama cha skauti ikisomwa na kamishna mkuu wake Abdul Karim Shah imeonyesha madhumuni ya kuanzishwa kwake, jambo linaloonekana kukubalika hadi leo.
Mwasisi wa Scout alikuwa anaitwa Lord Baden-Powell, Luteni Jenerali mstaafu wa jeshi la Uingereza, ambaye alikuwa akitoa elimu, mafunzo ya kuwajenga vijana ukakamavu, ujasiri, uzalendo, uadilifu na uaminifu.
Maadhimisho haya ya Scout yatakuwa ni chachu kwa vijana hawa kujenga uzalendo, kulipenda taifa lao, kujituma katika masomo yao na kufanya kazi kwa bidii kwa maendeleo ya taifa letu.
Kulingana na malengo ya nchi yetu kujenga uchumi wa viwanda na maendeleo mazuri ya kitaifa, tunaamini hawa vijana tunaowalea na kuwaelimisha watapata stadi zile zitakazowawezesha kuchangia vizuri katika uchumi, mikakati yetu ya kujenga uchumi wa maendeleo na viwanda.
Skauti mkuu Mwantumu Bakari Mahiza amesema kwa kuzingatia misingi ya chama hicho, maelekezo yaliyotolewa yatafuatwa ili kuhakikisha wanakwenda mbele.
Chama kinakuahidi kutekeleza yale yote uliyotushauri leo hii, na sisi skauti tutaweka katika sala zetu ili tuhakikishe kwamba kizazi hiki kilichokuja hapa kinatekeleza wajibu wake kwa faida ya leo na kizazi kijacho.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.